Ukimaliza contract, wewe ndo unaambianga mwajiri wako siku unataka kwenda nyumbani ama siku unataka kuhome, si ndio? Unamwambia nataka kuhome siku fulani, but leo nataka niwachanue kitu yenye watu hamjui. Ukiambia mwajiri wako siku unataka kwenda nyumbani, kindly muulize atakulipia tiketi gani. Juu siku hizi Waarabu wamekuwa wakitenda wasichana sana sana sana. Kutoka Saudi kuenda Kenya ni distance ya 6 hours. Only 6 hours utakuwa umefika JKIA. Lakini unapata mwajiri wako amekutenda, yani huta spend like 2 days kwa njia na mandege za kuconnect kitambo ufike Kenya. Unapata mtu ndege imekutoa Dammam ikupeleke Jeddah, ikupeleke Sharjah, ukae pale ukae ukae, na hiyo si poa. So ukiambia mwajiri wako unataka kuenda Kenya, muulize anakulipia ndege kwa flight gani. Kuwa na that courage ya kumuuliza anakulipia flight gani. Akikwambia ni ndege ya kuconnect, taka tena kuconnect, kujua ina connect na how many hours, utatake how many hours kitambo ufike Kenya. Ukipata amekulipia Air Arabia yenye itakuweka sana kwa barabara ama kwa njia, mwambie hapana. Unaona, kwa hiyo pesa yenye alikuwa akulipia kwa Air Arabia, muongezee pesa yako wewe mwenyewe akulipia ndege itakupeleka Kenya haraka. It will cost you like 250 ama 200. For example, amelipa 800 kwa Air Arabia ya kuconnect. Enda wewe mwenyewe angalia na yeye, mwambie nilipie Ethiopia ama Saudi Arabia Airline ama Qatar. Okay, Qatar Airways. Uangalie utaongeza pesa ngapi kwa hiyo ticket. Jiongezee pesa wewe mwenyewe, usave your time. Usiende hata kuumia, utateseka miaka 2 na bado ende ukateseke airport. Hmm? Mi kuna msichana amenishangaza, amenitumia ticket nimtranslatie. Amelipiwa ndege itamweka Sharjah Airport for like 9 good hours. Yeah? Ndege imtoe Dammam impeleke Jeddah, imtoe Jeddah impeleke Sharjah. Sharjah atafika like saa 2 ya usiku. Ndege itamtoa Sharjah impeleke Kenya itamchukua pale saa 6 ya mchana. Imagine hiyo masaa yote utakuwa unakula nini airport? Utakuwa unafanya nini? Utaumia airport, uteseke miaka 2 na uteseke tena kwa airport? Hapana. And ongezea mwajiri wako pesa akulipie ndege yenye wewe mwenyewe unataka. Msikuwe mnakubali kuteswa ati because mwajiri wako ndo anafaa kukulipia ticket. No. Wengine mnalipiwa ticket peke yake bila hata pesa, bila hata kulipiwa luggage. Unabebana na luggage, unafika airport unalipia pesa mingi. Mwajiri wako akikwambia hajakulipia luggage, fanya hivi, muulize ndege ya kuingia na luggage ni pesa ngapi. Kama amelipa like 700, utaongeza like 150 uingie na 46 kgs kwa ndege, utampea tu 150 ama 200 uingie kwa ndege na mizigo yako yote, kuavoid hasara ya kwenda kulipa kama 600 kwa airport ukilipia kgs mingi. Usikubali mwajiri wako akutese. My dear, umefanya kazi for 2 years ama 3 years. Okay? Be courageous kuambia mwajiri wako hii sitaki ama hii nataka. Don't say ati because contract imesema mwajiri wako akulipie kwa sijui ticket ati lazima alipe. Mm-mm. Lazima alipe, lakini si lazima uumie. Unaongezea tu pesa kidogo hivi, una save your time like na unafika kwenu haraka. Imagine ndege inakufikisha Kenya after 2 days bana, 2 days, distance ya 6 hours. Unafika airport hata mtu hawezi kupea hug juu unanuka sijui kitu yenye ijawahi oga for the last 5 years. Hmm? Airport umechoka, uko na njaa, hakuna chakula airport juu chakula iko kwa ndege peke yake. Umekaa tu pale kuzubaa, baridi kupige, ufike Kenya tena umengojeka sijui mahoma sijui pneumonia juu ya kitu unge avoid. Kama mwajiri wako anakulipia ndege inaitwa Air Arabia ya kuconnect, cancel mapema, mwambie nitajiongezea pesa unilipie either Ethiopia Airlines, Qatar Airways ama Saudi Airlines. Avoid sana like ndege ya kuconnect sana. Mimi nilikaa Jeddah for 2 good hours na nilikuwa nimekasirika yangu yote. Nikashangaa huyu mwenye anaenda kukaa Sharjah for almost 10 hours atafeel aje? Angalieni tiketi zenu mapema na mujifunze kutranslate hii Kiarabu to Kizungu because mutaumia bure, mutaumia bure kabisa. Hmm? Jifunzeni kufanya vitu zingine, jifunzeni kuuliza. Some of you mna acting like don't care, don't care kabisa. Hata utaki kuambia mwajiri wako nilipie ndege itanifikisha Kenya saa fulani. Unataka mwajiri wako akuchoosie flight, achoose time utatoka na akuchoosie time yenye utafika. Jifunzeni kuongea. Otherwise mtazidi kuumizwa na hawa Waarabu wenu. Eh? Na imagine kukaa airport for 9 hours, 10 hours. Na kwenda Kenya ni 6 hours.
Sikubali kuteseka hivyo bana. Umefanya kazi, uko na pesa, jiongezee tu pesa kidogo, ufike kwenu haraka.